Mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya kanda ya Ziwa kwa kushirikiana na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa mkoa wa Simiyu wilayani Meatu wametoa elimu ya matumizi ya madhara ya dawa za kulevya kwa wanafunzi 750 wa shule ya sekondari Meatu iliyopo wilayani Meatu. Akiongea na wanafunzi hao, afisa elimu wa mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya kanda ya Ziwa amewaasa wanafunzi hao kutojihusisha na vitendo vya matumizi ya dawa za kulevya kama bangi na mirungi, kwani zina madhara makubwa kwa jamii na uchumi wa taifa. Lakini pia amewataka kujikita kwenye masomo ili kufikia ndoto zao za kimasomo na kimaisha.
Unajifanya kama vile unasoma muda mrefu lakini huelewi chochote, kwa sababu moja pia ya athari ya kutumia bangi inapoteza kumbukumbu. Tunaelewana jamani? Inapoteza nini? Yaani umesoma leo, kwa mfano wewe umesoma what is biology, biology is a branch of science na nini. Kesho mtu akikuuliza umeshasahau kwa sababu umevuta bangi. Kwa hiyo tuachie matumizi ya bangi na dawa nyingine za kulevya, kwa sababu mwisho wa siku unajikuta hujafikia malengo yako. Lakini pili, sheria za shule zitakataza matumizi ya dawa za kulevya. Na kwenye sheria za shule mwanafunzi akikutwa anatumia dawa za kulevya ni kufukuzwa moja kwa moja. Ni kufukuzwa moja kwa moja. Wenye madhara ya dawa za kulevya hapa kuna dawa nyingi tumeziweka hapa. Kuna bangi, kuna heroin au unga kama mlivyozoea kusema nyie. Kuna mirungi. Mirungi mnaifahamu? Hapo unafahamu mirungi, nyosha mkono. Mirungi hamaifahamu kweli? Hapa kuna dawa nyingine inaitwa cocaine. Hii cocaine na heroin ni dawa aina za unga.
Mkoa wa Simiyu una jumla ya wilaya 5, halmashauri 6, tarafa 16, kata 109 na vijiji 471. Mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya kanda ya Ziwa imekuwa ikitoa elimu kwa wanafunzi wa sekondari pamoja na vyuo ili kuwa na kizazi bora na kisichojihusisha na matumizi ya dawa za kulevya. Tanzania bila dawa za kulevya inawezekana.